Kwanza katika watu waliofurahia sana jana kusikia kauli ya mama ni mimi na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ndugu yangu Innocent Bashungwa alilisema hili wakati anafanya hitimisho la bajeti ya wizara yake, na kwa mama kuisimenti kwa kauli yake jana ni swala ambalo limenipa moyo sana na sioni kama litashindikana safari hii. Mimi nimekuwa kwenye hizi movements za kutaka wasanii walipwe mirabaha kwa muda mrefu sasa, na kuona kwamba tunaenda mahali ambapo tunaenda kweli kulipwa ni kitu ambacho kinanitia moyo kusema ukweli. Na huu ni mwanzo. Kuna sehemu nyingi ambazo mirabaha inatakiwa kukusanywa, sehemu nyingi za wazi ambazo zinatumia kazi za sanaa zinatakiwa kupata leseni ya kutumia kazi hizo za sanaa na kulipia ada kwa ajili ya kufanya hivyo, ada ambayo inakwenda kuwanufaisha wasanii moja kwa moja na watu wengine wanaoshiriki kwenye kutengeneza kazi za sanaa. Mimi naliona mbali zaidi kwa sababu ili aliende kuwanufaisha tu wasanii. Hali za kiuchumi za wasanii wa nchi hii ni mbaya kusema kweli. Hali za kiuchumi za maproducer wa nchi hii ni mbaya. Writers ndio kabisa hawana haki kabisa na hali zao za kiuchumi ni mbaya, na kulipwa mirabaha maana yake kutakuwa na mgawanyo. Kila mtu ambaye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kutengeneza kazi ya sanaa anatakiwa kwenda kufaidika. Najua tukienda mbali zaidi tukaanza kukusanya na kwenye sehemu za public zinazotumia kazi za sanaa, kutakuwa na hela nyingi ambayo si tu itakwenda kwa wasanii na serikali itaweza kupata kodi yake. Ndiyo hasa mahali ambapo tulikuwa tunataka kufika, kama wasanii wafaidike na kazi zao, lakini juu ya yote serikali iwe inaweza kukusanya kodi kutokana na kazi hizo za sanaa. Yaani wasanii wawe na mchango wa moja kwa moja unaoonekana kwenye mapato ya nchi hii.
Kenya walifanya maamuzi hayo, muziki ukadondoka sana. Nini maoni yako?
Mziki wa Kenya haujadondoka kwa sababu ya kulipwa mirabaha. Hii notion inabidi iondoke, na ni notion ambayo inawapa haki tu watu ambao wanatakiwa kulipa mirabaha kutolipa. Na sipendi, yani inani irritate balaa. Ni kama mtu mwingine jana alikuwa ananiambia wasanii wakubwa watakuwa wanapigwa nyimbo zao, wasanii wadogo hawatapigwa. Kwa hiyo kitu cha kufanya redio na television na blogs zisilipe kazi za sanaa. Wanaotakiwa kulipia kazi za sanaa wawe sehemu nyingine, au watusaidie kufanya promotion. Lakini hizi redio zinapata matangazo. Wao unafikiri redio zinaweza kuendesha kazi yao bila kutumia mziki? Yaani redio siku nzima inapiga matangazo na watu wanaongea, hamna mziki, nani ataisikiliza? Kwa hiyo kama wao wanatengeneza hela, kwa nini watu ambao wanawasaidia kutengeneza hizo hela wasilipwe? Hii notion ya kwamba bwana hao wanatusaidia kufanya promotion ya hizi nyimbo, kwa hiyo wasilipie, inabidi iondoke. Tusipeleke mahali ikaona kwamba ni kitu cha kawaida kwa wasanii kutolipwa. Inatakiwa kuwa kitu cha kawaida kwa wasanii kulipwa. Tuanzie hapo kwenda mbele. Namna ambavyo tutaifanya ifanye kazi, inabidi tushirikiane kwa pamoja. Watu wa media inabidi waifanye kwa moyo wote, kwa sababu sisi ni wenzao na tunatakiwa kushirikiana. Watatengeneza hela zaidi na hakika, na wasanii watu unaofanya nao kazi kila siku wakiwa mafukara, wakiwa mafukara maarufu, wewe inakusaidia nini? Kwa hiyo kusiwe na viro mbaya, viro mbaya. Kuna vitu vingi details za kushughulikia kabla ya kufika hiyo Disemba ambapo mirabaha itaanza kulipwa, lakini kwa sasa hizi ni habari njema.
Kwanza kabisa nikiwa kama msimamizi wa mziki kwa muda mrefu, miaka 19 mpaka 20 sasa hivi, ile kauli ya mama jana ni kauli ambayo imeenda kutia nguvu kwenye sanaa, imeenda kutia nguvu kwenye mziki. Watu tunalilia mirabaha over, yani zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Leo mama hana hata muda mrefu ameiona kilio chetu na amewasha taa. Mziki haufi kwa watu kulipa mirabaha. Watu wanataka content. Tusiwaseme Kenya kwamba mziki wao umeshuka kwa sababu ya kulipwa. Hapana, wanahitaji content tu. Wasanii wanahitaji content tu. Hakuna msanii mdogo wala msanii mkubwa. Kama una content nzuri itapigwa tu. Radio zipo nchi nzima na zinapiga nyimbo, wasanii hawalipwi, maproducer hawalipwi, video director hawalipwi. Kwa hiyo hizi kazi za hakimiliki ya kishiriki ambazo zilikuwa zinasimamiwa na COSOTA.
Zitakwenda kutengeneza mazingira tofauti. Labda tu mama tu tungemuomba pia aitazame COSOTA vizuri kama Kenya walivyoiangalia MCSK vizuri, sio? Wanasema mchawi mpe mwanao. Artist, tunahitaji msanii yoyote yule ambaye anaijua sanaa akae pale COSOTA. Naamini vitu havitoenda mlama kabisa. Msanii yoyote akae pale COSOTA, naye awe in charge wa kusimamia haki za wasanii. Wale wamekaa pale wote ni wasomi, hawajui njaa, shida ambazo wanapata wasanii. Kwa hiyo hiyo ikionekana, hautoona yule ambalo unalofikiria. Mi naamini kupitia mama, naamini mno. Na unajua jana kaupiga mwingi sana pale Mwanza. Sisi tunasema mama kila siku zinavyozidi kwenda anaupiga mwingi, anakuwa nyota wa huu mchezo. Kwa hiyo kwa upande wa sanaa ametuonesha kwamba vijana wangu nawapenda, siwapendi tu mje tu kuimba kwenye event zangu, kwenye matamasha yangu, lakini nataka mlipwe permanent. Leo hii kuna wasanii ambao wamezeeka, hawawezi kuimba, wako majumbani, hawapati pesa zao na nyimbo zao zimekuwa kubwa nchini. Tukimwangalia msanii kama Drake, nyimbo yake tu moja ameenda kununua lile dege lile kama Airbus, si ndio? Kwa sababu analipwa vizuri. Kwa hiyo utaratibu utengenezwe vizuri, naamini kwenye sanaa inakwenda kuwa mama katufuta machozi ambayo tulikuwa tukialia kwa muda mwingi. Mwezi wa 12 si mbali, wanasema usiku wa deni haukawii.
Babu Tale, umezungumzia swala la content. Wakati unaanza muziki wakati ule na kina Madee, Tip Top Connection ile, sawa, mlikuwa mnazingatia sana content zenye ujumbe. Lakini sasa hivi tunaona content kidogo zimekuwa zina changamoto. Nini ushauri wako kwa vijana?
Dunia ndivyo ilivyo, wanasema kupindapinda kwa dunia ndo kunyooka kwake. Industry inataka vile ambavyo inataka, haitaki ambavyo wewe unataka kuipeleka, itakugomea. Kama wewe ni mtu wa nyimbo za message, hakuna anaye kwenye imani na maono yangu katika wasanii ambao wamefanya nyimbo za kuandika message, 20% ameongoza nchini, si ndio? Lakini yuko wapi? Anafanya nini sasa hivi? Lazima tuangalie industry inataka nini, industry inatupeleka kule inavyotaka, dunia inataka nini sasa hivi. Ukiona hata msanii wa Tanzania anapigwa nje ya nchi ambayo isiyojua Kiswahili, maana yake amekwenda kugusa soko ambalo si lake kwa kuzingatia content. Niko
Wewe ni msimamizi wa mwanamuziki mkubwa kwa masuala ya muziki, unashauri nini na wanamuziki wengine kutokana na alichokizungumza rais, wafanye nini ili wafikie hapo, kwa sababu si wote ambao watakuwa wana hiyo hadhi ya kufikia hapo.
Kikubwa ni unajua sanaa, yani nchini serikali tuna vyama vyote, watu wasanii wapya wajiunge kwenye vyama vyote, wasiache kujiandikisha COSOTA, wasiache kwenda BASATA, wasiache kwenda kwenye vyama vya wanamuziki, ili wale ndio watu ambao watakaolinda content zao, wao ndio watu ambao watakaolinda haki zao. Usiache kwenda kujiandikisha COSOTA ukategemea basi kwa sababu mama ametangaza basi utapata pesa. La hasha. Ukienda kujiandikisha hizo sehemu, kwa kuwa mama ametangaza, utapata haki yako kulingana na utaratibu utakaowekwa na serikali. Naam.